Yeah.
Nianze. Anyway.
3, 2, 1.
So, oh yeah. Najeni majamaa. Okay, welcome to my podcast. For today leo sina guest. Koguo muthe ndĩrahũra ndĩ one man. So leo napiga nikiwa one man.
Welcome back again to this podcast is powered by Midiki Digital Space. Now we'll be looking what has been trending this whole week. Vitu mingi zimekuwa ziki trend this whole week. Bado tutaongelea about the youths and the state of economy. Yeah. So kwa the comment hapo kwa comment section, let me know what do you think has been trending. Unijulishe, ni vyema unijulishe chenye kimekuwa kikiendelea hii wiki yote. Ndio, ama namna gani? Si like we are good? Ndio. So in this week kumekuwa na mambo mingi sana yenye imekuwa ikiendelea. Mengine mazuri, mengine mabaya, but one of challenge yenye nataka tuongelee ni in Gatundu kumekuwa na this issue. Nowadays watu wanasema dunia inaisha, dunia inaisha, lakini Gatundu kumekuwa na this issue kwenye whereby women and small children wamekuwa brutally murdered manze. So sad, so sad, ni so sad by the way. As a society we don't know where we are heading juu imekuwa mbaya. So kitambo, like before kulikuwa na msichana alikuwa anaitwa Wangari, katoto kadogo, na alipatikana akiwa kameuliwa, ametupwa kwa mto. Mtoto mdogo alipatikana akiwa ametupwa kwa mto. Then juzi juzi a young woman by the name, I'm told, by the name Nyokabi alipatikana akiwa brutally murdered. So like now we is nini, tunafaa tujiulize ni wapi tuna ni what is happening in our society. Women sana sana wamekuwa the main target. Wamekuwa target sana sana women and small children. What do you think, what's happening in our society, ama what is eating our society such that some things zingine zilikuwa mysteries siku hizi tunazisikia? Watu wa Gatundu should tell us what's going on in the society, in our society. The police obvious are carrying out the investigations, but again as a society tunafaa tujiulize ni wapi, nini hatufanyi, nini hiyo hatufanyi, ni wapi, nini tunaenda wapi, ni wapi tunaenda sege mnenge. Wanasemanga sege mnenge ama wanasemanga nini Waswahili, eh? Hapo kwa comment section hapo chini niandikie. For me I think we also need to take care of ourselves. Women should take care of themselves. Unajichunga, you should know the surrounding na we pray to God that hao wenye walifanya hivyo they will face the music. You know what to say by facing the music, juu so sad, it's so sad by the way, it's so sad sana sana. But Gatundu I know the government, I mean the police are taking good care of that. Obviously they have their own suspects and so forth. What has been trending in the week? Obvious we know the World Cup, na tunajua imekuwa brutal at some point. Some teams zenye tulidhani zita make nini zime disqualifyiwa. Let me know what do you think about the Gatundu case. Also, what should be done so that we can prevent? No, like prevention is, tunaambiwanga prevention is better than cure. What should be done Saizi tufai kusema the government or the nini nini. Now this time you as an individual, you react. Tunafaa to act as an individual. You should act. Also, I'm taking this chance to welcome you guys to our Amiliki Digital Hub. It will be opening soon. I'll make sure I let you know. There's some comments that I'm looking. I'm not seeing them, but yeah. Welcome back. My name is DONkelvin, and today we are reviewing what has been trending around the week, what has been happening around the week too. Yeah. So this is episode 1. Bear with me. It's my first time for being behind, nini, being on cameras, being on live. So I'm a bit shy. So yeah, I'm a bit shy. Someone here is telling me that the society should be educated. I know that saizi kila mtu kwa society si amesoma. So ukisema the society need to be educated, maybe me may think the society should be given civic education. They should be given civic education, whereby especially young girls and women, young women and girls should be taught on some skills such as defense and reading the room. You know what we say by reading the room? Reading the room, we mean ati unajua ya surrounding, mahali umesimama, unajua ya surrounding, you know this can happen and this can happen, this and this can happen. Yeah, so that's all that have been trending in Gatundu. Now let's go to Kiamaiko. Kiamaiko, over the week tumeona kumekuwa na maandamano mingi sana. People have been wameandamana na I'm being informed that hayo maandamano yamekosiwa na one of the Gen Z, the resident of Kiamaiko believe that amekuwa abducted. Na the police now they are demanding, they are asking of, wana demand, wanataka awaachiliwe, anaitwa Zau Zau. Again, this issue of police brutality and carelessly abducting young people ni debate yenye haiwezi isha, kwa sababu as long as the police tuna value sana, some point inafika place unaona there is nothing that we can do, and they should okay, I don't know, I don't see the reason why you should abduct someone. Kama mtu amekosea ashikwe, apelekwe police station. Again, businesses in Kiamaiko zimekuwa zimefungwa na mambo mingi sana imehappen, by the way. The residents of Kiamaiko, let me know in the comment section, let me know take yako kwa hiyo issue ya Kiamaiko and what's happening, venye imekuwa affect. I know some people have been affected, so sababu watu wengine wanafanyanga kazi huko, watu wengine they have businesses huko, transport imedisruptiwa na vitu mingi sana zimehappen, kama barabara zimeharibika, public places the facilities haziwezi accessiwa. So again, on this issue of abduction, I think we, as Kenya, we are too old for this. Tuko old sana. So saizi police hufai kuabduct mtu. Kama mtu amekosea ni ashikwe, apelekwa police station. Let it be known that's my take, not that's my take, that's my personal take. Haihusu Miliki Digital, haihusu Miliki Digital. That's my take, that's my opinion. Na nasema mtu hufai kushikwa, hufai kuabductiwa. Kama unashikwa tu unapelekwa mahakamani, unahojiwa. Kama umekosea, una takeiwa the necessary steps. So what has been trending around the world, tumesema my name is Don. Now we are looking what has been trending around the world. Now, the issue of xenophobia in South Africa.
South Africa imekuwa ikitrend sana, imekuwa ikitrend sana. Na like ni vizuri mimi nilikuwa nikiwa educate juu like, eh? It's good to be educated anyways, ndio? Na kumekuwa na many issues sana sana, whereby South Africa wanasema hawataki other people, okay, obviously other people from Africa to visit their country. Now the reason being that they are taking their jobs, ndio? Hiyo imekuwa the main, that was their main reason that ati other people wanatoka, for example, they have sana sana wanauliza the Nigerians, wanasema the Nigerians wamekuja into their country and they have overtaken the job sector, whereby like majority of their jobs are being run by the South Africa, by the Nigerians, Congo and Senegal, even Kenya. Na walikuwa wamepeana deadline ya by 30th kila mtu wa foreign nation, I mean, by foreign nation nasema see, okay, it's not the foreign ones, the one we know, but anyone mwenye ni African na his origin is not from South Africa alikuwa atoke by 30th June. But that date ilifika, I think ilikuwa jana, si ndio? I think ilikuwa jana. Na some, I mean, many things happened whereby government zingine za nchi zingine za Afrika kama Kenya, they had to like kutoa their citizens huko. That's how serious it was. They had to now this issue of xenophobia, I think South Africa now by they had been primitive because mtu kukuja nchi yako, I mean that amekuja kutake your job, and the reason why he or she is taking your job because there is a gap, na nyinyi wenyewe mmekataa kufill that gap. Sawa? It's like in Kenya, the Burundians, they come and they found out that walikuja wakaona tuko na gap ya watu wa kuuza kahawa, na they have been doing very well in some businesses. Na that's how it should be. Like mtu akikuja kwenu, okay, obvious, najua ni kwenu, you have the freedom to be, you have the first priority in every job sector, but some jobs, kuna jobs zingine nyinyi wenyewe mmezikataa, na hizo jobs zenye mmekataa, mlikataa, then ndo the other Africans wamekuja wameamua kuzifanya. Juu maybe by then zilikuwanga si za maana sana. Unakuta hadi jobs zenye wanafightia sana sana ni si job za maana sana vile, but bado since saizi mahali wamefika, like maisha imewalemea kiasi, now they see, by the way, ule Mkenya fulani anafanya ile job ya kushona viatu, inaweza kuwa mimi. Na badala yeye mwenyewe aende anzishe, like unajua, like, yeye mwenyewe aende anzishe biashara yake ya kushona viatu and they form competition, yeye anaona the best way ni kusikuwe na competition. I think that's what affecting South Africa. Obviously, it is not all South Africa, it's a section of South Africa anyway. But for me, I don't see the reason why you should chase someone. You should compete anyway. Competition is the key. The competition will help improve your country, right? Let me know in the comment section what's your take on that. What's your take on that? We have said that this broadcast is powered by Miliki Digitals, and I'm welcoming you, not officially, to Miliki Digitals, whereby you'll be able to learn broadcasting and digital skills for the future. Tusikuwa kama South Africans, sindio? Yeah, that's what has been trending around the week. A lot have been trending around the week, but just to mention but a few, the issue of South Africa was the major one. Obvious, we have this other Other trending story in Kenya, you all know Andrew Kibe, right? Kila mtu saizi anajua Andrew Kibe. Somehow you know Andrew Kibe, si ndio? Somehow you know Andrew Kibe. Andrew Kibe amekuwa kwa spotlight 'cause he was once hosted by one Dr. Ofweneke. Dr. Ofweneke alikuwa amemhost kwa podcast yake na as we all know, Andrew Kibe kuna venye sometimes, eh? Kuna venye Andrew Kibe sometimes ananga chills na unajua, okay, as far as, yeah, you speak facts, sometimes those facts zinaendanga kuhurt, zinaendanga deep ama zinaletanga unintended meaning. So around the week Andrew Kibe kidogo kidogo akajichanganya, akamuingilia Dragon, akaingilia Dragon Master, Kenyan Dragon, akaingilia Kenyan Dragon, whereby although the remarks were not good, yeah, the remarks were not that good anyway, they were not good, they were not good. Si vizuri kuambia mtu venye alisema. Andrew Kibe kuna venye aliingilia Steve and the kids, and somehow a section of Kenya, not a section of Kenyans, maybe, or let me say, I rather say Kenyans hawakuichukulia vizuri because, yeah, the remarks were not that, zilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya juu telling someone that some people should not have kids because of their we are all created by God, right? Now it's not good to tell someone that they should not have kids because of their maybe race, maybe because of their face card. As much as we respect Andrew Kibe, some people do respect him. But again, we can't respect you if you're not respecting others, right? So yeah, that was quite rude, quite not professional. That was not professional. Although Dr. Ofweneke apologized to Steve Simple Boy, but a lot need to be done. A lot not need to be done. You host mtu, let them know your guidance. That's your stand and that's your belief. That's what you yourself believe. But we don't believe that. Other people don't believe that. Like for me, I don't believe that. I don't believe. So if you have your belief, wewe mwenyewe kuna belief zako, jiekee man. Hivyo unaamini hivyo. Sasa mbona unashinda wewe kama wewe unaamini hivyo, kwa raha zako unajiekea your beliefs. Sawa? Kenyans online wamekuwa wamejaa ngori sana. Wamejaa ngori sana juu hiyo issue. Na it's not good, by the way, it's not good. Na something need to be done. Some regulations need to be done so that ukitumia lugha zingine kiasi una nini, you are unatekiwa actions need to be taken. So let me take this opportunity to welcome back to my live stream. Welcome to, we call it Santan Don Django. Welcome to my Django. Welcome to my Django. Ama niseme mimi ni alien. Welcome to my Django. This is Santan Don Django. It's powered by Miliki Digitals. Powered by Miliki Digitals. Nah, yeah. It's powered by Miliki Digitals. And Miliki Digital is wishing, would like to invite you all guys to our studios, whereby, okay, I'm not inviting you officially, but I'm not inviting you initially, but you are all welcome. You can be my guest today. As you can see today, niko peke yangu. But over the week, I'll obviously be hosting some guests, some musicians. Eh? Let me know in the comment section, mnataka ni host nani hapo? Mnataka ni host nani? Now, other news, other hot has been trending. An Infotrack. We all know Infotrack.
Infotrack tunaikumbuka sana sana hapo 2022. 2022 tukikaribia election, hapo Infotrack hapo ndo ilijulikana vizuri sana je kupeana polls. Infotrack ni kampuni ya kufanya survey. Wanafanyanga survey the entire Kenya na wanachukua maoni ya Wakenya. Now, an Infotrack survey has ranked Embakasi East Member of Parliament Babu Owino as Kenya's best performing MP with 80%. As Kenya best performing MP, with 80% approval rating, followed by Kabuchai MP Joseph Kalasinga with 79% and Kiharu Ndindi Nyoro in third. You should note that Embakasi East MP Babu Owino amerankiwa with 80%. Okay. We can say kuna kweli kiasi hapo, si ndio? Juu some of our MPs, okay, apart from those three, let me say sijaona mwingine amefanya ama MP wa Kenya ama do you feel that the Infotrack, the company, was right? Yes, for me, they are right, but they could have put Ndindi Nyoro first. Juu like Ndindi Nyoro, his work is visible. Though hivi majuzi kiasi amekama ameyubayuba kiasi, but Ndindi Nyoro has really worked. Also, Babu Owino, okay, Babu Owino, the Kringkam Krankum. Kila mtu anakumbuka the Kringkam Krankum. Babu Owino bado amekuwa akifanya kazi, amefanyia Wakenya kazi. Not only his constituency but the entire Kenya amefanya. He has done a lot, right? Da no, wish all the best. Wish all the best. And into some sad news. Ohangla artist, you know Ohangla artist Elisha Toto is under fire for releasing his new song on YouTube 1 hour later after the untimely death of a fellow Ohangla artist, Tony Ndiema. Unasikia? Ohangla artist Elisha Toto is under fire. Who boys? Okay, huyu ni artist. We know some people know him. Ni artist na jana kuna an Ohangla artist mwingine alikufa anaitwa Tony Ndiema. So sad. May he rest in peace. Tony Ndiema. Tony Ndiema alipass. Sina the entire information, but I rest in peace. Now, Elisha Toto, another Ohangla artist, ali mistake. Okay, obvious. Maybe we can say it wasn't intentional, but I release a song few hours after the death of Tony Ndiema. Now, a section of Kenyans wamemwingilia sana pale mtandao, kijana wetu apumui, kijana wetu hatumui siku hizi, hapumui juu like some people wameview kama a celebration, but maybe alipost unknowingly. Acha tujue hapo kwa comment section, what's your take on that? Media Messiah, we all know Media Messiah. For some of us, like me, is my role model. Tunamuitanga Aziza, Aziza. Some of us, ndo role model wetu Aziza, Aziza Hashim. Amesema jana juzi, ametweet akasema hawa forex trader student huwa hawaongei sana, hakuna successful students ama rada. And I think that's hiyo ndo swali yenye sisi wote tumesha kujiuliza. Okay, kwani hakunanga successful students wenye husoma forex? Juu kila time ukiuliza mtu unafanyanga nini, akwambia, "Ah, mimi najifunza forex hapo na pale." But unaona wana post graphs kwa nini? They always post graphs kwa nini, kwa WhatsApp status wametokea graphs za forex za demo. Obvious, I know, I believe zinakwanga za a demo account. Ametuwekea graphs ni aje, ametuwekea magraphs zingine, then kidogo kidogo huyo boys mwenye alikuwa ameweka graphs amekula sijui $250, anakuDM anakwambia, "Rada Kevo, niweke chwani." Sasa ndo jana Aziza mwenyewe akaamua kuuliza hawa students, kwani are making do ama ni rada, ama rada inakuwa gani? Ama wewe kama unasoma forex hapo, hebu tuambie rada inaendangaje? Kwani I'm making do?
Jua ni kumoto. Ni kumoto by the way. I once ni mimi mwenyewe nilishajaribu kufanya forex. Kufanya forex na ikaniosha. Okay, haikuniosha the real money, nilikuwa na demo account. Nilikuwa nafanya forex na demo account. Na we kama demo account yenyewe inakuosha hivyo. Sasa imagine sasa ingekuwa the real account. Real account inakuosha, inakuwa ilikuwa demo account iliniosha vibaya sana. So that's why nikaogopa forex. Now we are about to take a break. Well, I'll be seeing you back in a few. Change channel. Tunakunywa tu maji kiasi, then we will be back with some bangers. Stay tuned. Pause.
Stop recording.
Ina noma, tutaendelea tu.
Stop mbili, lakini sija stop stream.
Aja, just stop stream.
Stop.
Eka doba. So, oh yeah. Najeni majamaa. Okay, welcome to my podcast. For today leo sina guest. Koguo muthe ndĩrahũra ndĩ one man. So leo na so, oh yeah. Najeni majamaa. Okay, welcome to my, it's my first time for being behind professional. That was not professional. Although Dr. Ofweneke apologized to Steve Simple Boy, but a lot need to be done.
Oh yeah, welcome back. Welcome back.
A lot not need to be done. You host mtu, let them know your guidance. That's okay, that's your stand and that's your belief. That's what you yourself believe.
Oh yeah, welcome back to our live.
But we don't believe that.
So tulikuwa tumeachia wapi?
Other people's
Tulikuwa tumeachia hiyo story ya forex by the way. All students kwani they don't make money ama rada kwa gani? Unapatanga mtu ni student, kwani ameishi kuwa student kwa forex for like 2 years. And then unamuuliza, rada msanii, kwani umekingi do ama ni nini? Ama shida itakuwa wapi? Acha tujue kwa comment section shida inakuanga wapi? Geoffrey Mosiria na Geoffrey Mosiria amekuwa ada tunasemanga ada siege ama tunasemanga ada hot. Yeye aliconfront Batman. Kwani rada ni gani ama how do like huyu msee wa bird ana managing aje ku control those birds? Hizo magogo ana managing aje kuzi control? Juu nilisikia akisema atatumia Geoffrey Mosiria nini? Atatumia atazisummon hizo manyoni zake. Atazisummon ziende zikute Geoffrey Mosiria kwa City Hall. Okay, me I don't believe it's possible, but kulingana na venye anaishingi na hizo birds, ni kama ni kitu possible anyway. Hatujui, I'm still waiting. Niko eager, I'm waiting to see kama hizo birds zitafika City Hall manze. Kwa Geoffrey Mosiria. Ni serious. Ni serious. And a home kama Mosiria. So like, yeah, I'm waiting to see kama hizo birds. Hizo birds zina nini? Zitafika City Hall. Si ndio? Another thing yenye imekuwa so kwa hiyo story ya bird by the way, huyo boys by the way umanage ku summon those birds? Ama hata mimi nijifunze. Is it something that someone can learn? Ama mtu hawezi learn ku summon hizo birds? Naweza taka kujua. Naweza ama anifunze. Ama hawezi itikia. Sijui, maybe anaweza itikia, maybe anaweza kosa kuitikia. But hizo bird, I believe personally.
Siwezi sema ni uchawi, juu I don't believe in uchawi, but nimegojea sana kuona hizo bird kama zitafika City Hall. Mosiria anasema ati venye huyo boys ana associate na those birds zitamletea mashida mingi health wise. Okay, na which zikimu affect, zita affect pia sisi. Sometimes somehow na agree na Joseph Mosiria, somehow si agree na yeye juu it's quite serious, but it is what it is. Nairobi Birdman, Nairobi Birdman, ni Birdman. He's a bad man. He's not a madman. He's not a madman. He's a bad man. He's not a madman. He's a bad man. Acha tujue kwa comment section what's your take on that. My name is Don and this is Santan Jango. Welcome to my Jango, whereby tutaangalia what has been trending the whole week. Yeah, na kuna certain musician na mnamjua sana by the way. Is she's she achoma man, she's very famous, anaitwa Etana. Etana amekuwa akiuliza, alikuwa anauliza why do Kenyans, she's an Ugandan, amekuwa akiuliza mbona Kenyans huwa hatupigi sherehe Monday. Nilikuwa shangaa kwani rada, alikuwa anasema ati Uganda wanapiganga sherehe hadi Monday, kwani wana kazi ya kufanya? Na venye sasa Monday, sasa nilikuwa najaribu kuimagine sasa na venye Monday inakuwa imeuma nje. Monday inakuwa imeuma nje. Monday inakuwa imeboeka vibaya sana. So like alikuwa anauliza why do Kenyans hawapigi Kenya, hawapigi sherehe. Me I want to, nataka kumjibu juu we are Kenyans, that's why hatupigi sherehe on Monday. We have like Friday, Saturday, Sunday, we have 3 days to kupiga sherehe. Monday sasa now we need to work, kutafuta pesa zingine za kupiga sherehe Friday, Saturday na Sunday. So I think that's a valid answer. But again, Tanzania, I mean Ugandans, kwani mna kitu ya kufanya Monday? Ama like Monday yao inakuanga tamu. But I believe even us kama Kenyans tukianza kupiga sherehe Monday, obviously lazima itashika, si ndio? Haiwezi kosa kushika, inakosa, though haiwezi ikai kushika juu Monday naturally inakuwa tu boring. Like Monday unajuanga Monday ikifika unajuanga ushaboeka tu. Like life ni kai ishaanza, ni kama unaanza zero sasa. Ni kama unaanza zero energy, zero psych, zero kila kitu, zero confidence, zero pressure. Okay, pressure 100%. Confidence inakuwa zero by then. That's why hatuwezi piga sherehe Monday. Okay, it's a good opinion. But Ugandans, okay, hatuwezi sema you are built different juu. That's laziness by the way. So like mnafanya kazi lini? Not unless nyinyi mnapiga sherehe Saturday, Sunday, Monday. Sawa, not unless nyinyi ufanya hivyo, ndo mna work Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Kama unafanyanga hivyo, hiyo nayo tumekubali. But ati mnapiganga sherehe Saturday, Friday, Saturday, Sunday, Monday na si public holiday kila week of the month, then something is wrong with your country. You need like to work hard. You Uganda, stop being lazy. Nyinyi watu wa banana, acheni, stop being lazy, stop being lazy. Unapiga je sherehe ati? So that means you work 4 days, 4 days a week. Hiyo si reasonable. Hiyo ni kuchoma. But again, it's a good idea. Etana, you also do that. Ni venye sometimes tunaonanga is boring. Just too much of anything is boring. Like we need to, hiyo sherehe yenye tulipiga Sunday, lazima, unajua, lazima isink sasa, lazima isink. Lazima tutafute pesa zingine sasa za kukunywa the next weekend sasa. That, I think that's the valid reason. Si ndio Etana? By then kila mtu mmoja nitagia hapo Etana, nimemjibu, si ndio? Another emerging story ni ati the Utumishi Girls Academy will open on Thursday, July 2nd. This decision was reached after parents, school leaders, and Ministry of Education officially met. So sisi wote tunakumbuka the Utumishi Girls, right? The Utumishi Girls ni yenye Ilichoma, wanafunzi walichomekea huko. Very sad story. Very, very, very sad. Usichange. Very sad. Very, very sad. Hiyo nani atacut? Director, hiyo part utacut. Hiyo imetoka vibaya, si ndio? Hiyo director, make sure that hiyo part. Wewe unajua venye utafanya hiyo part sasa. Okay, you are the reason to why I've said that. Na it's not good anyway. Make sure hapo umecut sawa. Nasema nilikuwa nasema Utumishi Girls ni, yeah, we all know Utumishi Girls. Though they are set to open on 2nd July, 2nd of July. After the Ministry of Education, the school, they had a meeting. They had a meeting. Wakadiscuss some guidelines. Some guidelines. Yeah, I know some students will be traumatized. Some won't go back. Some will. Nahurumia the form force, by the way, in that school. Nahurumia sana. Yeah, that's what has been trending around the week. Hey. Mapenzi. Sasa tuingie sasa za mapenzi sasa. But sasa some people have been struggling with mapenzi. Me being one of them. Hata nikaongezwa kwa group fulani ya WhatsApp, people struggling with love, na nikaekwa admin. Sawa tu. Nikipata wangu hivi, sijui kama mtahama hii Kenya. Yeah. So juzi kuna hii live ilikuwa juzi ya Majembe, huyu wa Kujangori, huyu aweka mawe na Majembe si, oh, Majembe ni mwenye anakanga tunafanananga. Sasa kulikuwa na hii live stream fulani ya Majembe na Mbavu the Destroyer. Mbavu the Destroyer huyu wa Kujangori huyo sasa. Huyo sasa wa Kujangori. Na mwenye anawatch wa kwanza. Huyo mtu mmoja mwenye anawatch, shukran. Najua ni TV najiwatch anyway. So kulikuwa na hii live ya nani? Majembe na Mbavu na Mjaka Mfine ali happen to join. This way it's get interesting. Sisi wote tunasemanga Mjaka Mfine ana datingi Mokaya. Ana datingi Mokaya. Okay, somehow everybody believes that, but apart from me, tuna believing Mjaka Mfine, she's too good to be with Mokaya, should be with me. Somehow. Somehow, but Mokaya, Mjaka Mfine, Mjaka Mfine aliadmit kuwa hajai date, hadate Mokaya. Eh? Sio ni heartbreak. Okay, kwangu ni furaha for some of us, like for me. Hure tunasema hiyo ni furaha kwetu, hiyo ni furaha hiyo. Unasikianga furaha yenye hainanga kifani. Sikumbuki ilikuwa gani, but tulikuwa tunaandika tu. Furaha bila hiyo. But unajuanga Mjaka Mfine. By the way, Mjaka Mfine mahali yuko, jua nakutamani. Manze, wewe ndio role model manze. Nitakutolea song. Tuntakusema love emoji into your official. PDA bila asema PDA ama PDF. PDF. PDA. BDA. BDA sana. Hizi love songs by the way. Love songs siku hizi zinaonyesha mambo. But wewe sijui kama uliona huyu mkidi fulani mwenye alikuwa ameiba pesa za nani? Pesa za mamake akaiba pesa za mzazi wake akajibuy hizi mastika fulani zinakanga matatu. Azijaza huku manze, huyu mtu ni legend manze. So Mjaka Mfine tumesema mahali huko. Nitakutolea song. Tolea song. Just to prove the way I love you. Na kuna huyu boy fulani jana juzi alipostiwa mneti, alipostiwa mneti akilia ati juu sijui ameachwa. Man, the fuck msee, ukiachwa si unaachika. Sasa siku hizi mapenzi ni motherfucker, sijui mbona mnashinda mkililia lilia. Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry for saying that on live national television. But that's the fact, that's the truth, that's the truth, ndio.
Hiyo ndo truth. It should not happen. It should not happen ati nimefika point ati unataka hata kujinyonga juu ya mapenzi. Wewe bro, utatuacha na huyo manzi yako na tutamkatia na zi hatutaninia, hatuwezi. Unfortunately haiwezi. Unfortunately haiwezi, but I don't think you should. Sisi unafaa kuwa ukisumbuliwa na venye utatengeneza pesa. Hiyo ukitengeneza tu pesa watajileta, ama tutasema hiyo ndo ile yenye hiyo ndo hiyo nini, hiyo response ilikuwa goated pale hivyo high school. Ulikuwa unaambiwa soma watajileta. Haya, tulisoma. Okay, hatukupita lakini hayo hawajileti man, hawajileti man. Tunashangaa shida iko wapi, but we tried our best manze, si ndio? Na wenye wanarudi chuo man, msome huko wajileti, msidanganywe ati sijui usoma watajileta. Wewe kama wewe ni funky unaenda, wewe wajibika, si ndio? But mambo ya kuchoma chuo tumesema zi manze. Ndio, si unamaliza kwani miaka ngapi? Miaka 4 tu. Miaka 4 kwa for the 4 months. Hakuna 4 months high school? Sikumbuki man. Mimi nilisomaga kitambo. Yeah, thank you for staying kwa Nyameste. Thank you for listening to me. Thank you for following. Thank you for the subscription. Thank you for the like. Thank you for the comment. My name is Santan Don, and this is Santan Django. You have been in my jungle. Sitasema you have been in my dimension, nisishikwe. But yeah, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you for listening to this episode 1. We are entering episode 2 today. And episode 2 we will be talking about gender-based violence, and I will be having my guest, and my big guest anaitwa Yvonne. Atakuwa my guest for today. Sawa sawa. Peace, peace.